Tunaendelea na Please Forgive Me. Kwa lugha ya Kiswahili, tafadhali naomba unisamehe. Ni simulizi ya mapenzi ambapo ndani mwake kuna visa vingi sana. Tunaendelea pale pale ambapo tumeishia. Mwandishi anaitwa Rajabu Ali au unaweza kumuita Tancho Milako. Mimi naitwa Gamaso au GM Zalendo. Twende. Tuliishia sauti ya Nancy ilipenya vilivyo ndani ya masikio mwa Rahul na kufanya zaidi kuchanganikiwa. Ndipo alimkomvisi na kuanza safari ili aweze kumpeleka kule anapoishi Rahul, maana usiku ulikuwa umeshaingia. Wakati wakiwa njiani, Nancy alijikuta anashindwa kuvumilia na kujikuta anaomba namba ya simu. Rahul hakuweza kuamini kama ni kweli Nancy ndiye angeweza kumuomba namba yake ya simu. Alishikwa na kiwewe na kujikuta anatoa namba yake ya simu bila hata ya kusita. Hatimaye walifika Malambwili ambapo alikuwa anaishi Rahul. Gari lilipaki pembeni, kisha Nancy akamgeukia Rahul. Rahul, bila shaka nimesha kufikisha kwako. Nashukuru kwa kunifikisha salama. Ni jukumu langu kuhakikisha unafika salama. Kwa hiyo wala usijali. Nashukuru sana. Usijali Rahul. Sasa acha niende. Wewe nenda ukapumzike. Sawa. Mlango ulifunguliwa, alishuka na kusimama pembeni akimwangalia Nancy. Taratibu gari likaondoshwa, vioo vilipandishwa taratibu na kuondoka zake. Akiwa kitandani akajikuta anakosa kabisa usingizi kwa kuzongwa na mawazo. Kuna wakati alijilazimisha kulala, lakini kila alipovuta taswira ya Nancy alikosa kabisa usingizi. Alikaa muda mrefu bila kupata usingizi. Hatimaye saa 7 za usiku ilifika, bado hajapata usingizi. Ndipo alipoamua kusikiliza music, huenda ukamfariji na kuweza kupata usingizi. Akiwa anaendelea kusikiliza muziki, mara ujumbe unaingia kwenye simu yake. Aliinuka akaichukua simu na kukuta ujumbe wenye maneno haya: Huu ni usiku mwingine tena. Amka na umuombe Mungu hakulinde na pepo wabaya wanaozunguka nafsi yako. Usiku mwema. Kichwa kilijaa maswali juu ya ujumbe ule na kujikuta anakosa majibu. Huenda akawa Nancy, unajua eh? Lakini hakuwa na uhakika na majibu yake. Ghafla akiwa bado anajiuliza maswali juu ya ile SMS, simu yake iliita. Alichukua na kuangalia ni nani yule aliyekuwa akipiga simu usiku ule. Bahati mbaya hakuweza kuitambua kwa kuwa ilikuwa ni namba ngeni. Akapokea na kumsikiliza ili aweze kujua ni nani. Ndipo akasikia sauti ya mrembo ikisikika. Hello. Kisha akawa makini sana kuisikiliza. Mambo. Alijaribu kusikiliza kwa umakini, huenda akawa anaitambua ile sauti, lakini haikuwa rahisi. Safi tu. Na nani mwenzangu? Ilibidi aulize baada ya kushindwa kuitambua ile sauti. Ha, jamani, kwani wewe si Rahul? Ndiyo, mimi, ila bado sijajua naongea na nani. Okay, unaongea na mpenzi wako.
Haya, kazi ndiyo kwanza inazidi kunoga, utamu unazidi kukolea, mengi yanazidi kuongezeka kwenye simulizi hii ya Please Forgive Me. Tafadhali naomba unisamee. Nani huyu ambaye anaomba msamaha wa kusamehewa? Ndiyo jina la simulizi. Nikuombe tu, kama unaendelea ama ndo kwanza umeingia, basi bonyeza neno subscribe, comment, toa maoni yako ili tujue wewe unawaza nini kuhusiana na hii simulizi. Mwandishi anaitwa Rajabu Ali au unaweza ukamuita Tancho Milako. Mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpiga mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90, tatizo litabaki kuwa moja.